Mnaendaga kumsikiza huko Nairobi, Tanzania. Tuko na Alikiba wetu hapa huyu. Na Zizu, ukimsikia naibu wa rais, huyu ni Alikiba Kingwete. So
Ya, ataimba moja, ataimba moja.
atatufungia, atatuimbia ya mwisho ya kumalizia, ya kumalizia atatuimbia, ndio naibu wa rais ajue tuko na Alikiba kutoka kwa Wameru.
Huyu ndiye atatufungia, huyu ndiye atatufungia na moja. Yes. Kabisa, ni fire.
Majengo ndio home.
Majengo ndio home.
Asanti, nataka kushukuru naibu wa rais na serikali ya William Ruto, rais wetu. Kile mnaona gazeti wiki hii, wiki iliyopita, kwamba wakiongea ati deni imeongezeka, lakini muulize hiyo deni imeongezeka, iliongezeka saa hii ama ni deni zile zilikuwako lazima zilipwe, ama sio hivyo?
Ni kweli.
Kazi ya deni kulipwa, na saa hii 2024 Eurobond ile ilikuwa tumechukua 2014 ilitarajiwa kulipwa 2024. Mlikuwa mnatarajia William Ruto na Deputy President wetu wakatai kulipa deni yao, si ndio? Lazima ilipwe. Na ilichukuliwa na nani hiyo deni? Si ndio? Ni Uhuru. Sasa kwa saa hii wale wanalalamika walikuwa kwa chairman wa budget, anaongea kila siku kwamba serikali imechukua hii serikali, na wakati akiwa kwa budget miaka 2.5, ni kitu gani alifanya kupunguza hizo deni? Lazima tuulize. Ule alikuwako, ule tulimuimpeach, na mimi sina shaka, msione vibaya, mimi nilisema niko tayari aende nyumbani na alienda. Sawa sawa, mimi nilipiga kura kwa niaba yenu, mimi nilipiga kura, najua wengi hata walikasi, lakini nauliza, miaka gani mlienda Madhira? Mumewahi kwenda Madhira kwake? Mumewahi kuitwa? Ni kitu gani Wameru walipata kutoka kwake? Kuna kitu mlipata? Unajua ng'ombe lazima ikamuliwe, si ndio?
Kabisa.
Na saa hii ndio wakati wetu wa kukamua.
Namna hii, namna hii.
Ndio mnasema tuende hivyo.
Kwa mikono miwili.
Na saa hii ndio mnasema tuende msituni tusikamue. Shetani ashindwe. Sawa sawa, ni wakati wetu wa kukamua na tutakamua mpaka tuende two term, mpaka hiyo imalizike 2032, Kithure Kindiki aingie.
Kabisa, kabisa. Yes. Fire.
Wangapi wanasema profesa aingie?
Fire.
Wangapi anasema 2032 aingie? Nataka kukushukuru.
Thank you. Thank you, my brother.
Mambo yetu ya nyumbani tutaongea kando, sitaongea saa hii, lakini kile moja umetaja ya Sports Academy, tafadhali naibu wa rais tusaidie na waziri wako Mvurya, ametusumbua, hataki kutuitika, na hiyo 27 umesema zitakuwako, wacha moja yao ikuwe North Imenti.
Tutaongea baadaye. Yes. Asante. Sawa. Tuharakishe. Enda uandike barua saa hii, give me a copy.
Barua iko tayari, waziri ako naye na mimi pia nitapeana.
You give me a copy. Yeah, give me a copy so that I follow. Yeah.
Ya pili ni ile tu hii sub county yangu ya Imenti East,
Yeah. Sawa, hapa kwanza hapa ni karibu na kwangu kuliko hapa.
na zingine sitaongea, hii ingine tutaongea kwa nyumba kando, si ndio?
This is even
Ama sio hivyo?
Asante, thank you very much.
Lakini wacha nikupea asante, nikupatie asanti ya hao watu wote. Unajua watu wanasemanga ati watu wanakuja hapa kukula. Kwani tutaenda kukula wapi kama sio hapa?
Kwani makosa,
Kama hatutakuja nyumbani,
kwani iko makosa kukula? Eh?
wanasema ati tunakuja kukula, kwani tutakula wapi?
Kuna mtu?
Si ndio ni hapa? Hii ndio ikulu yetu.
Kwani
Hapa ndio ikulu yetu,
kuna mtu anaendanga alafu anaacha tumbo yake nyumbani?
si ndio?
Si kila mtu anaenda na tumbo yake? Si hata mimi naenda na yangu.
Asante.
Alafu si nikikuja kwako nitakula? So iko makosa gani?
So
Ninyi muendelee.
nataka kuachia hapo, nataka kushukuru.
Kwanza I like what Mheshimiwa you have said. Bure na bunyire na bukami.
Basi naomba tuamke sasa ndio tufanye hiyo kitu. Ataimba baadaye, nitamwita. Si huyu Nazizi anafanya kazi ofisi yangu? Si ni fire? Si ni fire? Si anafanya kazi ofisi yangu?